Hakika wema na fadhili zitanifuata sasa, zitanifuata sasa, zitanifuata sasa, zitanifuata sasa. Tunapozungumza na wewe, tunapozungumza sahihi, kuna nguvu inaenda kupita katikati yako, kuna nguvu inaenda kupita katikati yako. Hiyo nguvu inaenda kupita, utaiona ikitenda kazi, utaiona ikirudisha majibu, utaiona ikileta heshima. Kuna watu walinyang'anywa vikombe na wamepewa vikombe ambavyo sio vya kwao. Hivyo vikombe aidha ni kikubwa au ni kidogo, hicho kikombe chake tunakiita tena, tunakiita tena, tunakiita tena, tunakiita tena, tunakiita tena. Kirudisha yale mafuta, kileta yale mafuta ya mwombaji, kileta yale mafuta ya mcha Mungu, kileta yale mafuta ya mtu mmoja. Akiingia kwenye maombi, anaingia kama masaa 3, anaona kama vile dakika 3 tu, anahesabu kama vile nimeingia sasa hivi, kumbe ni masaa 3 yaliyopita, kumbe ni masaa 4 yaliyopita ndio ameingia. Nasikia kile kikombe kinaenda kumwagika tena, kinaenda kumwagika tena, kile kikombe chake, kile kikombe cha mnenaji, cha mwombaji, hicho kikombe, uwe makini, uwe makini. Kuna kikombe kiliibiwa, kile kikombe kinakufuata ukiwa hapo hapo, kinarushwa, watakitupa, watakileta, watakirusha mbele yako, watakirusha mbele yako, watakiachia, watakiachia hapo hapo, hapo hapo. Hicho kama mtu wa Mungu, na hicho kikombe. Bwana, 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 kuna watu hapa walionyang'anywa vikombe vyao. Oh, pandisha imani, hicho kikombe kinaenda kuliko saizi yako, kinaletwa kwa saizi yako, kinakuja kwa saizi yako. Ule mwombaji, yale maombi licha huyo hapo Bwana Yesu, licha huyo hapo Bwana Yesu, yule aliyekuwa anaogopesha pale nyumbani, aliyekuwa anaogopesha hapa kwenye uwanja, yuko hapo Bwana, yuko hapo.